Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi, siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atujalie katika wenye kudumu nayo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu na atujalie katika ambao hatutoyarudia mpaka mwisho wa maisha yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awaondolee maumivu katika viwiliwili vyao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu na awakunjulie makaburi yao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukunjulie riziki zetu, atufanyie wepesi katika maisha yetu ya dunia na kesho akhera atuweke katika pepo yake ya Firdausi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika mambo mbalimbali katika siku ya Ijumaa kama kawaida yetu, leo tutakumbushana kuhusu hadithi muhimu sana, hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuhusia Ukbata bin Amir, pamoja na kwamba baadhi ya wanawachuoni wameidhoofisha hadithi hii, lakini baadhi yao wameisahihisha na wakaikubali, akiwemo Albani. Ndugu zangu, hadithi hii ni hadithi iliyopokelewa na Ali bin Abi Talib. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Ukbata bin Amir, ufu aman dhalamaka, msamehe mtu aliyekudhulumu, msamehe mtu aliyekudhulumu. Na huu ni mtihani mkubwa sana kwetu sisi katika maisha yetu. Mara nyingi sana watu wanadhulumiana katika mambo mbalimbali. Watu wanadhulumiana katika mali, watu wanadhulumiana katika mambo ya kibinadamu tofauti tofauti. Sasa Kiislamu, katika kushiba nafsi yako, msamehe mtu aliyekudhulumu. Ukimsamehe mtu aliyekudhulumu, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa zaidi katika maisha yako haya ya dunia, na kesho akhira Allah subhanahu wa ta'ala atakuwekea katika hazina yako. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa sallam akaendelea kumwambia huyu bwana Ukbat, wasil man qata'aka, na jiunge na mtu aliyekukata. Na hapa ndio kwenye mtihani mkubwa sana. Mara nyingi sana utaona wanapotokea ndugu wamekatana, marafiki wamekatana, wazazi na watoto wamekatana, mtu kurudi nyuma akaamua kwamba yeye kujirudisha nyuma kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, akienda kwa mwenzake kutaka kujiunga naye, hakusalimii ukamsalimia, hakutembelei ukamtembelea, hakufuati ukamfuata. Ni jambo lina mtihani mkubwa sana, lakini ni jambo lina malipo makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akaendelea kumwambia wa ahsini ila man asaa ilaika, na mfanyie wema yule mtu ambaye yeye anakufanyia wema mabaya. Ukijua mtu fulani, mimi huyu yeye huwa ananifanyia mabaya, basi wewe mfanyie wema, utakuwa unatengeneza daraja kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na malipo makubwa utakwenda kuyakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamalizia kwa kusema wakulil haq walau ala nafsika, nasema kweli, usiache kusema kweli japokuwa juu ya nafsi yako. Yaani hata kama wewe umekosea, wewe umefanya jambo la kimakosa, kuwa mkweli, kubali, lakini usiwe wewe ni muongo mpaka wa nafsi yako. Unajua kabisa kwamba kitu hiki nimekifanya ni cha makosa, halafu wewe unasimama kidete katika kujitetea. Haya ni katika makosa makubwa na ni katika kujikosesha fadhila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza hili katika Qur'ani baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah amesema Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardhuha as-samawati wal ardh. Allah subhanahu wa ta'ala amesema yakimbilieni, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, yakimbilieni maghfira, kimbilieni msamaha kutoka kwa Mola wenu. Yani watu wakimbilie jambo hili, sio kwamba yani walifanyie taratibu. Ukijua jambo hili litanifanya mimi itakuwa sababu ya kupata msamaha wa Allah, likimbilie jambo hilo. Wa jannatin, nakimbilia pepo, usiwe mwepesi kuiacha pepo. Allah anasema ardhuha samawati wal ardh, ukubwa upana wa hiyo pepo ni zaidi ya mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, hii imewekewa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akawataja hao watu wenye kuipata pepo hiyo ambao wamewekewa pepo hiyo, akasema alladhina yunfikuna fi sarrai wa dharrai, ni wale ambao huwa wako tayari kutoa kusaidia wenzao wanapokuwa nacho na wanapokuwa hawana. Yani mtu ana raha au ana dhiki, lakini haachi kusaidia mwenzake. Sio kwamba wewe una shilingi 500, amekuja mtu akakuomba 100, wewe uko sasa mimi nina 500 tu, toa 200 mpe na wewe bakia na 300. Huo ndio Uislamu na hii ndivyo inavyotakiwa. Toa ukiwa na raha, lakini ukiwa na dhiki pia toa. Hapo ndio utakuwa umetimiza haswa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakizungumza. Allah akasema walkadhimina alkhaidha, na wale ambao wanajizuilia na hasira. Mtu umeudhiwa, mtu amekufanyia jambo baya, mtu amekutukana, mtu amekufanyia hivi, jizuie na zile hasira. Kwa kujizuia kwako utakuwa wewe umejifikisha katika daraja la wenye kumcha Allah, wenye kuikimbilia pepo, ambao wanajiwekea uhakika wa kwenda kupata pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaendelea kusema walafina anin nas, na wale wenye kusamehe watu. Mtu ukawa wewe uko tayari kusamehe mwenzako ni jambo kubwa sana. Allah akamalizia akasema wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wenye kufanya wema. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii iliyopita na aya hizi nilizozisoma zote hizi utaona zinasisitiza kuhusu watu kusameheana, kuhusu watu kufanyiana wema, kuhusu watu kujizuia na hasira, kuhusu watu kukimbilia pepo. Sio rahisi kwamba ukafikiri tu yani wewe utapata pepo katika njia bila kuushinda moyo wako. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi nyingine anasema pepo iko katika yale mambo yanayokirihisha moyo, yale mambo yanayoudhi katika moyo wako, haya ndiyo mambo yatakao kupelekea kwenye pepo. Na moto uko katika mambo ambayo yanatia raha, yanaustarehesha moyo. Yani kila lile jambo baya, wewe wataka ulevi, wewe wataka uzinifu, wewe wataka kula riba, wewe wataka kudhulumu, ni mambo ambayo yanafurahisha moyo na ndiyo mambo yanayokupelekea katika moto. Yale mambo ambayo ya kujizuia, yale mambo ambayo ni ya kupiga moyo wako konde, haya ndio yanayokupelekea kuenda peponi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra, atujalie tuwe wenye kusamehe, atujalie tuwe wenye kujiunga na wasiotutaka, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wale wenye kutudhulumu tuwe tayari kuwasamehe. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.